التكريم، ثم الصلاة والسلام على النبي الذي أعطي جوامع الكلم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikiwashukuru waliohudhuria katika darsa hii ambao wanafuatilia darsa ya Fiqh al-Muyassar katika kitabu Al-Janaiz, ambao ni mlango muhimu sana na tulizungumza katika madarasa mbalimbali na huwa nakumbushia kila siku. Mlango huu tumeuchagua kwa mambo mawili makubwa. Jambo la mwanzo ni tadhkiri linnas, kuwakumbusha watu kwamba kuna kufa. Kizungumzwa kukoshwa, kuvishwa sanda, kuswaliwa, haya yote utafanyiwa wewe Muislamu. Na jambo jingine la pili ni taalimi nas, kuwafundisha watu baadhi ya mambo ambayo ima wameyasahau au ima hawayajui au baadhi ya mambo ambayo yanahitaji kuweza kuyatazama kwa kina katika kuweza kujua ndugu yetu Muislamu anapokuwa amefikiwa na faradhi ya kifo ni mambo gani atakiwa kufanyiwa na Waislamu wenzake. Tuligusa mas'alatu thania, man yatawalla al-ghusl au al-ghusl, nani atakayebeba jukumu la kukosha maiti. Wenye kukosha maiti au marehemu, tulizungumza kwamba kuna watu maalumu ambao wamepangiwa sifa maalumu katika kuweza kukosha maiti. Qala almuallifu rahimahullah, amesema waalifu waliotunga kitabu hichi, asema al-afdalu an yatawalla ghaslu al-mayyit man huwa a'rafu bisunna, sunnatul ghusl, sunnatul ghasl, ghasli ghusl. Bora asimamie kukosha maiti yule anayetambua zaidi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu sifa akazitaja huyu mwanachuoni, awe mina thiqat, awe mwaminifu. Al-umana, athiqat awe mkweli, al-umana wawe mwaminifu, al-udul wawe ni waadilifu, wala siyaman idha kana min ahlihi, hasa awe katika familia. Wale wenye kukosha wawe kwenye familia. Wa qaribihi, min ahlihi wa aqaribihi, maana ni maneno yenye kukurubiana. Ahli inawezekana kama ni mke wake akaingia hapo, au katika nasaba, au aqaribi, au jamaa wa karibu. Jamaa wa karibu inaweza kaingiza mpaka marafiki, lakini ikiambiwa ahlihi ni watu kwenye nasaba, aqaribi watu waliokuwa karibu na maiti, bimaana inawezekana wakahusika hata marafiki katika hili. Liana alladhina tawallaw ghaslahu sallallahu alayhi wasallam, waliobeba jukumu la kumkosha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kanu min ahlihi, walikuwa katika familia yake, ka Ali radhiallahu anhu wa ghairuhu, kama vile Ali na wengineo. Hawa walisimama kumkosha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walisimama hawa kumkosha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama vile Ali ibn Abi Talib na wengineo. Wa aula nnas bighaslihi, wale ambao ni wa mwanzo wamependekezwa na sheria kusimamia kuosha maiti, wasiyuhu ni yule aliyehusiwa, hata kama ni wa mbali, maadamu maiti mwenyewe kabla hajafa alisema mimi nikifa napenda nioshwe na fulani. Na hili tunataka kujipa mafunzo yafuatayo, kwamba inapendeza kwa Muislamu kabla hajafa huwa aandike wasia wake. Wasia huu utataja mpaka mtu atakayemkosha. Ule wasia unataja mpaka mimi nikifa nikoshwe na fulani. Kuna mmoja katika baadhi ya salafu rahmatullah alayhi, katika kujikumbusha na kifo, kuna salaf wawili Walikuwa wakifanya matukio ya ajabu katika upande wa kujikumbusha na kifo. Mmoja ilikuwa kila usiku huvaa sanda yake akajifunika, asema hii nguo hii naiandalia. Na hii sio tunazungumzia kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu amefundisha hivyo, asema nisije nikajisahau. Ikawa kila usiku ukiingia utafuta nguo yake ile sanda yake ambayo ameiandaa sasa akajifunika. Mwingine ilikuwa nyumbani kwake kachimba kabri, kila akijihisi moyo umekuwa mgumu kidogo unajitumbukiza kwenye mwanandani. Alafu kuna siku alijitumbukiza usiku, alafu anasema rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan, Mola wangu nirejeshe, nawezekana nikafanya matendo mazuri fima tarakt. Kuna siku aliingia akapiga kelele muda mrefu, hakuna aliweza kumtoa, hakuna mtu ambaye aliweza kuamka, mpaka watu wanakuja kushtuka, kachoka, akajiingiza kwenye mwandani amejilaza, na ukiingia pale kutoka na ni vigumu, kishajivua amejiangusha vile. Wakalipokuja kumtoa akaambia nafsi yake, umedanganya danganya, lakini umeona leo kuna siku utakuja kuingia itakuwa ndio basi. Ukisema rabbi irji'uni, hakuna mtu. Leo watu wamelala tu, umechukua muda mrefu, hakuna aliyejua. Kuna siku utakuja ingia useme rabbi irji'uni, hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuitika. Hizi sura zinatupa namadhij hayya, sura tofauti za waja wema, namna gani walikuwa wakitafuta vitu vya kuwakumbusha. Sisi tunatafuta vitu ambavyo tufanye tusahau vifo. Kuna hikma, anayeosha maiti, tutakuja kufika eneo hili, anayeosha maiti inapendeza aoge. Wanawachuoni wakatafuta kwa nini aoge. Kashika kiumbe huyu yuko tahara na sio najisi, lakini kwa nini aoge? Wanasema ni ile joto joto na hofu ya kifo, angalau basi atalipunguza akioga, kwa sababu kweli uchezee maiti umalize pale afu uende ukale au utafute sehemu utazungumza na watu, kweli kama moyo una uhai sasa hautoweza. Kwa leo hebu nenda kaoge, angalau basi ule mwili urudi katika hali ya kawaida kidogo. Hii ni moja katika baadhi ya faida ambazo amezitaja baadhi ya wanachuoni katika faida ya kule kuoga mtu baada ya kukosha maiti. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikoshwa na watu wake wa karibu kama vile Ali ibn Abi Talib na wengineo. Waula nasi bighasli wasiyu, na wale ambao ni wa mwanzo wamepewa kipaumbele katika kukosha ni wale waliotolewa wasia, waliotajwa kwenye wasia wa maiti. Na tulitoa katika darasa iliyopita Anas ibn Malik rahmatullahi alayhi kabla hajafa alihusia akoshwe na Muhammad bin Sirin. Na ilikuwa mwenyewe Anas akimpenda sana huyu, na Mwenyezi Mungu alimpa elimu kubwa mwanafunzi wake katika baadhi ya watu ambao wamesoma kwa Anas bin Malik. Ila huyu mwanachuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia mambo mengi sana, moja wapo ni elimu ya ndoto. Anas ni sahabi, akiota anamfuata huyu. Hata imekuja katika baadhi ya riwaya, siku moja Anas bin Malik usingizini aliota malakul maut amemjia akamwambia hivi, kam baqiya min umri, umebakisha umri kiasi gani na kufa? Akamwambia hivi. Anas akashtuka, masaa hayo ni masaa au nini? Masaa matano, tano. Anas kabla hajamuuliza kashtuka, kapatwa hofu sana, akamfuata Ibn Sirin. Akamwambia Ibn Sirin, mimi nimeota usingizini malakul mauti amenijia, nikamwambia kam baqiya li min umri, mbakisha umri gani katika maisha yangu? Akanambia hivi, kanaashiria mkono mmoja. Ibn Sirin kuambiwa tu, mbona ndoto yako nyepesi shekhe hiyo. Haya, kakuambia hivi, kuna mambo matano hayajui isipokuwa Allah. Moja hapo ni ile, kuna mambo matano hayajui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamsomea aya ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Akamsomea aya ambayo imechukua mambo matano, kwamba Allah ndiye anayejua kiyama ni lini.
La kwanza hilo. Wa yunzilu al-ghaitha, na Allah ndiye anayeshusha mvua, anajua mvua itashuka kwa kiasi gani, matone mangapi. Hiyo ni Allah subhanahu. Na Allah ndiye anajua vilivyomo ndani ya matumbo. Na nafsi haijui kesho itafanya nini, na nafsi haijui itakufa wapi. Na hii ilikuwa ni kumtolea aya Mwenyezi Mungu ambayo inatoa tafsiri ya hii. Kwa hiyo Anas bin Malik akahusia kwamba mimi nikifa nizikwe na Ibn Sirin. Na hii ni kuonyesha alimchagua mwanachuoni kwa sababu kwanza ndiye anayejua namna gani mtu akoshwe. Sasa hivi utakuta wakati mwingine wale wanaojua kukosha ndio wanakaa nje, wale wasiojua, wale vijeba vijeba mbio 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 ndio wamejiingiza ndani kwenye kukosha. Kuna mambo mengi yafanyika ambayo si sahihi, na hili ni kosa. Watakiwa wale viongozi wa dini kama vile wanavyosimamia sala wasimamie kukoshwa na maiti, kwa sababu kuna baadhi ya vitu inawezekana vikafanyika ikawa ni makosa na hakuna mwenye kutambua hilo. Idhan wasiyu alladhi awsa an yaghsila thumma abuhu, kisha kama hakuna wasia aloandika, baba ndio akoshe mwanawe. Baba ndio. Na kumbe Muislamu atakiwa lisomo alijue. Sasa hivi kuna watu maalum wamewekwa kazi yao ni kukosha watu, si ndio hivyo? Ha? Sasa ni kosa hili. Hii kwa Uislamu hakuna kitu hichi kwamba eti kuna watu fulani wamewekwa hao ni special, mtu akifa tu tafuteni maoshaji. Waoshaji ni kila Muislamu amuosha ndugu yake. Bimaana elimu hii itawanywe, Waislamu wote watambue kukosha ndugu zao. Ndio wana kulipokuwa hakuna wasia aliyotajwa, basi hapa anafuata nafasi ya baba. Kama alivyokuwa baba ndio mwenye kuozesha, basi baba ndio anayekuja kumkosha mwanawe, kuhifadhi yale ambayo yameweza kujificha kwenye mwili wa mwanawe. Thumma jadduhu, kisha babu. Wa aljaddu bimanzilati alabi, babu ana nafasi ya baba. Kwa hiyo kama baba hayupo, kuna udhuru umejitokeza, babu ndo anakuja kumkosha mjukuu wake. Thumma alaqrabu falaqrabu min asabatihi, kisha wale walio karibu katika wale watu wa asaba. Asaba ni wale ambao watu wakigawana vitu vile vinavyobaki baki huchukua wao, wanaitwa asaba. Unaona? Kaka ni katika watu wa asaba, kaka hushaqiq ana fungu yule na pia ana asaba na wengineo. Kwa wale hawa wanakuja baada ya kukosekana wale ambao ni vichwa. Min asabati thumma dhawi arhami, kisha wale watu wenye nasaba kama vile wajomba na wengineo ndio wanakuja kukava nafasi baada ya kukosekana wale walio. Kwa kila mtu akiwa yuko karibu na maiti, yeye ndio muoshaji. Nilizungumza, kuna sehemu moja mimi nilienda, wallahi ukitembea vijijini utaona jambo la maajabu. Amekufa mwanamke pale kijiji, amekufa mwanamume pale kijijini, muoshaji mwanamke peke yake. Hakuna mwanamume anajua kukosha kijijini. Tastiri kama kijijini, kijiji gani? Wakawa watu wamenyana, sijui ilikuwa watania au vipi. Sasa vipi utakwenda?